Kwa majina nafahamika kama Switcher. Switcher ni meneja wa Lake Talent. Lake Talents ni platform ya wa vijana wa Kitanzania, ya wazao kabisa hapa kanda ya Ziwa, inahusika na masuala ya ucheshi wima almaarufu kama stand up comedy. Na tumeshapita mikoa mbalimbali hapa kanda ya Ziwa kama Geita, Shinyanga ambayo tumefanya show yetu pale Kahama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ilifanyika vizuri, tulipata watu, na kama ulikuwepo mmoja pale Shinyanga pale Malex, na amini umefurahi sana kwa sababu tulikuwa na show moja ambayo ni nzuri sana. Tukiongelea Lake Talent, Lake Talent ni platform ya, kama tulivyosema, ya vijana wa Kitanzania. Lengo kuu ni kukuza na kuinua vipaji vya vijana wa Kitanzania, na sio kukuza tu na kuinua, bali pia kutengeneza ajira kwa wale vijana. Tukishakuza na kuinua vile vipaji kwa vijana wa Kitanzania, pia tuna imani kwamba wale vijana kutumia vipawa vyao watapata ajira kupitia matangazo, zile endorsement, kujitangaza zaidi, kutengeneza content zinazoweza viral na kulipwa katika mitandao ya kijamii. Pia Lake Talent tuna lengo lingine la kuelimisha jamii kupitia jukwaa letu. Jukwaa letu halichekeshi tu. Wewe ukija kwenye event zetu tunazoziandaa, utakuja pia kufundishwa masuala mbalimbali ya kijamii kupitia ucheshi wima, kwa sababu tuna wachekeshaji ambao wako vizuri, wana IQ kubwa, wana uwezo wa kukusababisha wewe ukaelewa hili jambo kwamba ulikuwa unaelewa kinyume, kwamba ukaelewa vizuri kutumia sanaa yao ya ucheshi wima. Pia Lake Talent tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu mbalimbali walioweza kutushika mkono tangia tulipoweza kuanza kuanzia Geita na mpaka tukaenda Kahama, wametuweza kutushika mkono kwa namna moja nyingine. Shout out sana kwa VOT Media. VOT Media imekuwa moja kati ya media ambazo zinaweza kutuongoza na kutusaidia masuala mbalimbali ya kimtandao na kutupeleka mjini kwa namna moja nyingine. Pia bila kusahau Jambo Group. Jambo Group ni kampuni ambayo iko pale Shinyanga, Jamukaya. Shout out sana, wana tu support sana Select Talent vijana, na wana support talent hizi za vijana. Kwa hiyo pia tumeenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Gakala Health Center ambayo iko pale Masumbwe Kagera. Hii ni hospitali ya kisasa. Unaweza ukashangaa kwamba Gakala Health Center inakuwaje kwenye masuala tena ya entertainment. Kama unavyoona ndo sasa wenyewe tunavyoongelea kwamba ni hospitali ya kisasa. Ukienda pale hospitali utapata vitu vya sasa, yani vya kisasa, yani iko Masumbwe lakini ni hospitali ya kisasa na ni nzuri, ina madaktari bingwa kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona inajitangaza, inasaidia vijana na inatusaidia kweli kweli ile hospitali. So kama kijana wa Kitanzania unanisikiliza sasa hivi na una mpango wa kuwa content creator, mtengeneza maudhui au kuwa msanii, usikate tamaa kwa sababu muda sahihi unakuja. Usikae tu nyumbani na ukasema sipati support yoyote, sipati nini. Watoto wa mjini wanasema toka magetoni. Yeah, toka magetoni, fight. Kama una nyimbo, kama una content, tengeneza. Siku moja content yako moja tu inaweza kubadilisha maisha yako yote. Sio wewe tu, pia na maisha ya kizazi chako kijacho na kilichopo. Kwa hiyo tuendelee kujaribu, tuendelee kufanya vitu vizuri ili tuweze kuwa mbali zaidi. Na napenda kuchukua pia fursa hii kuwaelewesha Watanzania wengi au watu wengi wanaoangalia tasnia ya comedy. Nataka kuwapa utofauti kati ya, unajua kwenye comedy sasa hivi kuna wanasema kila mtengeneza maudhui sio comedian, lakini kila comedian ni mtengeneza maudhui. Yaani mtengeneza maudhui anaweza akatengeneza maudhui sio lazima ya kuchekesha. Unajua Watanzania wengi tunaamini kwamba kila anayetengeneza maudhui lazima achekeshe, which is not true. Mtu anaweza akatengeneza maudhui tu kwa ajili ya chakula, kwamba akatengeneza recipe jinsi ya kutengeneza Pilau inafanywa hivi, inafanywa hivi, inafanywa hivi, inafanywa hivi. Na usichekeshe, yale ni maudhui tayari. Lakini comedy, au kuna comedy afu kuna stand up comedy. Sasa umeona, comedy ni ile ambayo iko recorded, ambayo unaweza mkafanya mkashuti, mkiona hapa haifanyaje, mnarudia, mnafanya hivi, mnaweka zile emoji za kuchekesha, sijui nini, soundtrack zile. Lakini stand up comedy kama unavyoona kuna watu wachache sana wanaofanya stand up comedy ambao ni pure. Tukiongelea stand up comedy pure, tunaongelea sio stand up comedy, sio ufanye vitu vinavyochekesha, unatakiwa uongee vitu vinavyochekesha. Yaani ukifanya vitu vinavyochekesha kwenye jukwaa la comedy, la stand up comedy, hiyo ni michezo ya jukwaani umeshafanya. Lakini ukiongea vitu vinavyochekesha kwenye jukwaa la comedy, hapo ni stand up comedy. Kwa hiyo tujaribu kufahamu hivyo vitu kwamba tunabidi kujua kwamba haya mambo yanaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuambia Watanzania pia muweze kwa wizara husika, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kampuni, watu binafsi, kuwekeza katika sanaa. Na kama meneja wa Lake Talent niwakaribishe kabisa wawekezaji, sponsorship au watu wa sponsor, watu wanaweza kutushika mkono wakaribu, kwa sababu wakikaribia na sisi tutapata mileage kwenye sehemu tofauti tofauti kama matangazo na kuona na kuapply katika jamii, kuona kwamba hao watu wanaweza kusaidika, kama unavyoona kama Gakala Health Center, Jambo wanavyoendelea kutushika mkono kama vijana wa Kitanzania, na tunaweza tukaendelea kufanya shows zingine na zingine na zingine. And sasa hivi tuko mwezi wa 4, tumetoka kufanya show pale Kahama. Na kitu kingine ambacho tunakizingatia sisi huku Usukumani tunasema consistency. Tuna consistency nzuri Lake Talent. Mwezi wa 5 pia tutakuwa na show nyingine hapa hapa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Lake Talent pale Instagram, utaona tutatangaza pale. Na kama ni kijana wa Kitanzania pia tunachukua fursa hii kukaribia Lake Talent. Lake Talent sio ya mtu mmoja, sio ya watu watano au unaowaona wana perform, hapana. Lake Talent ni ya kila Mtanzania. Huu mkate ni mkubwa, kila mtu aumege upande wake. Yeah. No better things to that for it needs. Tupambane ili tufikishe malengo yetu. Asante sana.